Hivi ndivyo kada wa Chadema alivyotekwa ndani ya basi. Hiko ni kichwa cha habari katika gazeti la Mwananchi, ambapo kwa kina gazeti hili linasema kwamba gari mbili zilizokuwa na namba za usajili ambazo zilikuwa sio za kawaida ndizo zilizotajwa na mashuhuda kuhusika katika tukio hilo la ukamatwaji wa mjumbe wa Secretariat ya Chadema Ali Kibao Ijumaa ya Septemba 6, 2024. So katika video hii tutapata kuangazia yale yote ambayo yanaendelea katika sakata hili la utekwaji pamoja na kuuawa kwa kada huyu wa Chadema Mr. Ali kwa sasa hivi ambaye tayari ni marehemu, na utapata kujua vingi, utapata kuona mengi ambayo yameendelea pale msibani, watu wakimtaka waziri wa mambo ya ndani aweze kujiuzuru kwa sababu ya hali ambavyo ipo sasa hivi, lakini pia balaa lililozuka pale mochwari wakati wa uangaliaji ama ukaguzi wa mwili wa marehemu. Sasa tuanze na hii habari ambapo inasema kwamba hivi ndivyo ambavyo kada wa Chadema alitekwa. Kwa mujibu wa mashuhuda, tukio hilo lilitokea saa 1 jioni, muda ambao tayari giza lilikuwa limeshaanza kuingia na hakukuwa na aliyekuwa na wasiwasi kwa kuwa walidhani wakamataji ni askari tu wa jeshi la polisi. Kibao alikamatwa Ijumaa ya Septemba 6, 2024 Tegeta mbele ya jengo la Kibo Complex, na usiku mmoja baadaye mwili wake uliripotiwa kupatikana Ununio jijini Dar es Salaam akiwa ameuawa huko, na huku uso wake ukiwa umeharibika kiasi cha kutokutambulika. Mwili wake ulipelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala na ulifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na taarifa yake bado haijawekwa wazi. Lakini hata hivyo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amedai kifo cha Kibao kilikuwa na mateso na uso wake ulimwagiwa tindikali. Leo Jumatatu tarehe 9, Mwananchi iliweza kufika Tegeta alikokamatwa Kibao, ambapo ni umbali wa takriban mita 20 kutokea katika jengo la Kibo Complex. Ni eneo ambalo aghalabu mabasi yaelekeayo Tanga, Moshi pamoja na Arusha husimama ili kuweza kupakia abiria. Kama ulivyo utaratibu wa kawaida, basi la Tashrif alilokuwa amepanda Kibao liliweza kusimama kwa ajili ya kuweza kupakia abiria. Kwa mujibu wa mashuhuda, gari mbili zenye namba nyeupe ambazo zimeandikwa kwa vibao vyeusi. Shuhuda huyo ambaye ameomba hifadhi ya jina lake anasema kwamba gari moja iliegesha mbele ya basi hilo na gari nyingine iliegeshwa nyuma ya basi hilo. Kisha watu wanne walishuka kwenye gari hizo. Shuhuda huyo anaeleza kwamba wanne wote walikuwa na risasi, akimaanisha bunduki. Alienda kwenye mlango wa basi na wawili wakaingia ndani, wawili wakabaki mlangoni, amedai shuhuda huyo. Alichokisikia shuhuda huyo ni kauli tu kutoka kwa mmoja wa watu hao kuwa tumemfuata mtu wetu, na kwa namna walivyokuwa kila mmoja alidhani ni polisi. Kwa hivyo habari ndio ilikuwa hiyo, na kama mnavyoona picha kutoka katika gazeti la Mwananchi ukurasa wao wa Instagram wameweza kushare na sisi picha ya hilo basi pamoja na location ambayo ndugu yetu ambaye kwa sasa hivi hayuko tena duniani aliweza kuwemo, na baada ya siku moja tu akakutwa amefariki katika eneo la Ununio.
Wale watu, baadhi ya watu walikuwa kwenye basi wakauliza, wakiwemo watu kondakta wa basi, mbona mnamshusha, mbona mtupi taarifa yote? Wakaambiwa kaeni kimya, haiwahusu. Kwa hiyo mambo haya yalionekana wazi na watu waliona. Sasa wale watu kwenye basi wakaanza kufahamisha watu, na inaonekana kwamba hilo basi la Tashrif ni basi ambalo marehemu amekuwa anasafiri nalo mara kwa mara kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam ama Dar es Salaam kwenda Tanga. Kwa hiyo wakaifahamisha familia, familia ndio ikatoa taarifa kwetu. Kwa katika muda wa saa moja, moja, moja na nusu taarifa zilishatufikia kwamba Ali ametekwa. Basi baada ya hapo tulianza kufanya inquiry kwenye polisi, na jana nzima tulikuwa tunahangaika na vituo mbalimbali vya polisi kuona kama anaweza akapatikana. Kumbe alipokwenda kutupwa kule jana, akatupwa jana alfajiri majira ya wanasema around saa 12, 11, 12 asubuhi. Jana asubuhi hiyo hiyo. Kwa hiyo usiku kucha walikuwa naye wakimtesa, wakamtupa jana asubuhi, na watu wakamuona asubuhi. Wakaona, wakatoa taarifa, ndio akaja akachukuliwa pale. Lakini pamoja na kuchukuliwa na polisi wakawe, ule mwili ukawa umeletwa, ukaletwa Mwananyamala, sisi hatukupata taarifa za mapema. Hadi katibu mkuu alipofanya press conference na picha ya Ali ikaanza kuzunguka mitandaoni, ndio baadhi ya watu wakasema hapana, huyu mtu mbona ndio yule ambaye ameokotwa kule Ununio.
Ndio sababu taarifa hizi zikaendelea kusambaa kwa kasi zaidi na hatimaye kuja huku familia ikafahamishwa na polisi kwamba na mtu ambaye ameonekana na amepelekwa hospitali ya Mwananyamala na description zilizotoa polisi, maana familia ilikuwa imezunguka vituo mbalimbali vya polisi kutoa taarifa za kupotea au kutekwa kwa Medi.
Sasa baada ya yote hayo, baadaye ikabidi sasa mwili wa marehemu uweze kufatwa mochwari, na nataka usikilize mwenyewe na uone kidogo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapo mochwari. Kulitokea tafarani kidogo kwa sababu wakili wa Chadema ama mwanasheria wa Chadema alikuwa anazuiliwa kuingia. Baada ya vurugu hiyo, mambo yalienda sawa na mwanasheria aliruhusiwa kuingia, lakini baadaye mambo mengine tena yakaendelea. Msibani nako, waziri wa mambo ya ndani Masauni, Mheshimiwa Masauni aliweza kufika msibani kwa ajili ya kushiriki ibada ya mazishi, lakini kilichotokea ni kwamba waombolezaji wakakatisha hotuba ya waziri Masauni wakimtaka aondoke. Mbowe awatuliza, ndiyo kichwa cha habari cha Mwananchi gazeti hilo, na wakaanza kupiga kelele wakimtaka pia ajiuzuru. Sasa hapo hali ilikuwa hivi. Hizo ni vurugu katika msiba wa kada wa Chadema ambapo watu wengi wana hasira sana juu ya kilichotokea.
Ili atamaliza hotuba yake, alafu mimi nitamaliza hotuba zote. Naomba wanachadema tuheshimu kauli hiyo na tusikilize. Naomba watu wote mtulie. Mheshimiwa Waziri, tafadhali njoo malizia hotuba yako kwa utulivu, na nawaomba wakusikilize ili nitahitimisha, kisha turuhusu ratiba nyingine za msiba ziweze kuendelea.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe akawa amesikilizwa na vilivyotakiwa kuendelea basi viliweza kuendelea kwa wakati huo, kitu ambacho kilionyesha nidhamu kutoka kwa wanachadema kuja kwa mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe.
Wafiwa, mjane wa marehemu, watoto, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, viongozi wa chama cha Chadema, kianzia na Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, pamoja na timu yako yote, viongozi wengine wote wa vyama mbalimbali ikiwemo chama changu cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa vilivyopo hapa. Nimeona viongozi wengi wa vyama mbalimbali wapo hapa, ikiwemo ACT Wazalendo, CUF, vingine.
Juhudi kufanya kazi zake kuzingatia. Hayo ndiyo ambayo anakuwa ameacha. Ndugu zake wameongea mengi, chama alichokuwa akitumikia wameongea mengi.
Kwa Sasa hivi naomba tuishie hapo, na update yote ambayo itaendelea basi mimi nitakuletea, lakini kuna kauli ambazo amezizungumza Mheshimiwa Lema nitakuletea pia uweze kumsikiliza na yeye alichokizungumza. Mambo ya kutisha kwelikweli ameyazungumza kwenye hiyo video, so stay tuned, nitakuletea kama ambavyo ilivyo. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.